Pita pale Bwana Lusinde. Ongoze. 1 2 3. Makofi mengi sana. Keki imekatwa namna hiyo. Safi. Namna hiyo. Makofi vigelegele. Haya DJ tu sasa. Ni watu wa furahi sasa. Keki rasmi anaendelea kulisha watu keki namna hiyo. Leo ni siku ya furaha tu. Twende DJ namna hiyo. Tufurahi, twende. Makofi vigelegele. Namna hiyo. Makofi vigelegele. Namna hiyo. Namna hiyo.
Hii mmeweza kuja kuchukua kuona wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye siku ya tafakuri, wanapotafakari pamoja na Mheshimiwa Rais wanasema nini kuhusu maisha yake. Mara zote mtu tunapozaliwa, unapokumbuka siku ya kuzaliwa Mheshimiwa mgeni rasmi, unafanya tafakari ya maisha yako, unaenda kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekujalia katika kile kipindi cha miaka ile ambayo unayafanyia birthday. Leo hii Watanzania wote, wana Ilala, wafanyabiashara wameacha muda wao, wanashiriki na Mheshimiwa Rais kufanya tafakari. Tumeona kwenye risala Mheshimiwa mgeni rasmi wameyasema mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya juu yao. Mimi niwashukuruni sana kwa niaba ya serikali, na mimi niwashukuru na niwaunge mkono kwa haya ambayo mmeyasema kwamba ni mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyaleta kwetu. Lakini niwakumbushe jambo moja, ndugu zangu wafanyabiashara. Kuna jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwetu, ukiliangalia hivi huwezi kuliona. Nilikuwa hapa naongea na Namoto na rafiki yangu Lusinde. Lusinde ana wake wawili, sasa hizi watoto wamefika 6, 9 sijui. Sasa nikawa namwambia Lusinde, natakiwa umshukuru Mheshimiwa Rais. Mkeo toka mjamzito anatibiwa bure, anajifungua mtoto anatibiwa bure na mama bure, mtoto anafika miaka 5 bure, anakwenda kuanza shule ya awali bure mpaka anamaliza chuo kikuu. Mheshimiwa Rais amekuthamini, na hii leo hii mnarudisha shukrani kwake kwa kumwombea Mheshimiwa Rais. Hongereni sana. Sasa Lusinde, ndo maana wewe unaendelea tu, ujali, kwa sababu unajua mambo mengine, mbunge yupo, Mheshimiwa Rais yupo, mambo yao yatanyoka. Mbunge anahangaika na kituo cha afya cha Mchikichini pale, anahangaika na ujenzi wa soko Mchikichini, ujenzi wa soko Ilala. Wewe unajua mambo yako yanakwenda tu. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mgeni rasmi, mimi nikukukaribisha. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais kwa kweli kwetu sisi wana Ilala, na umwambie bana, Mheshimiwa Rais kwetu sisi wana Ilala ni mtu rahimu sana. Ni mtu rahimu kupindukia. Na wakati mwingine unakaa unaanza kujiuliza inakuwaje? Yaani unaweza kumwalika Lusinde na Moto na timu nzima Ikulu, alafu unamwambia Lusinde unaenda kunishauri nini? Lakini Mheshimiwa Rais aliwaalika. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na wameenda wamepiga wamegonga vitu pale Ikulu. Rafiki yangu mjomba huyu Mgogo akaondoka na vile vitu vilivyobaki mezani. Namna mama alivyokuwa na upendo. Lakini hakuishia hapo, amewasaidia kuhakikisha anajenga ofisi nchi nzima. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kwetu sisi kama wafanyabiashara, amewaanzishia wizara ambayo kila mahala sasa mfanyabiashara ndogo ndogo ana mahala pa kwenda. Kwenye halmashauri ametengeneza utaratibu mzima wa mikopo, lakini pia amewasiliana na mabenki kuona namna gani. Ndio maana leo hii viongozi hawa ni mashahidi.
Chini ya usimamizi wao wa machinga, leo hii wanakopesheka kama machinga wa Kariakoo. Leo hii kwa chama chao wanaweza kwenda benki yoyote wakachukua mkopo. Hivyo haya yote ya Mheshimiwa Rais yanatusaidia. Masuala ya uchumi, nendeni bandarini hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi huwa nakaa Kigamboni. Kigamboni siku hizi ili uweze kupita ni lazima upite barabara nyingine. Malori ni mengi kila siku iendayo kwa Mungu. Maana yake ni nini? Bandarini kuna meli nyingi zinakuja. Mheshimiwa Rais amejenga diplomasia ya uchumi. Uchumi unaendelea kukua. Na ndio maana mimi niliwashangaa watu wengine wanaandamana, wanasema hali ya uchumi. Bahati mbaya ningesema twendeni bandarini muone vitu vinavyoingia Tanzania, alafu mseme, kuliko sasa unaandamania mahala ambapo huwezi kwenda kuona. Tuwasihi, Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana. Kama wanashindwa kuyasoma, tuwapeleke mahala wakaone namna gani Mheshimiwa Rais anaipambania Tanzania. Na bahati nzuri hata kule Mheshimiwa mgeni rasmi walikokuwa rafiki zetu wanapita ile barabara, wameona miundombinu inajengwa. Ukitokea Buguruni mpaka unafikia Kariakoo pale, ile barabara inajengwa mwendo kasi. Pale ni fedha zinatumika. Mimi nilitazamia wakifika kule angalau unaweza ukashukuru kwamba licha ya haya yaliyokuwepo, lakini tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais ameweza kutujengea barabara ya mwendo kasi, ameweza kuimarisha barabara. Ndio maana leo hii hata tukifanya mazoezi, tunafanya mazoezi kwenye jua, lakini chini kuna lami. Hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwenye eneo la amani, biashara, ni kuendelea kumwombea rais wetu. Zile changamoto ndogo ndogo za kukamatana kamatana, rais hapendi, na ameshatoa maagizo. Wewe mwenyewe naibu spika na mbunge wetu ni shahidi, rais hataki sisi tuendelee kukamata kamata, kukamata mali za watu. Nikuhakikishie, kati ya mambo ambayo tutaendelea kupambana nayo ni sisi watu migambo ya jiji kwenda kuchukua mali za watu. Kama kuna mtu amepanga eneo ambalo sio sawa au sio stahiki, mwambie atoe mali zake aende, mpeleke sehemu nyingine ambayo iko maalum kwa ajili ya kufanyia biashara, kwa sababu jukumu la halmashauri sio kuchukua au kupora mali za watu na kwenda kuhifadhi. Hatujajenga mastoo kwa sababu ya kukamata mali za wafanyabiashara ndogo ndogo. Hivyo sisi kama viongozi hatuwezi kuongoza kwa udhulumaji. Kama walinzi hatuwezi kuwa sehemu ya dhulumati. Kwa maana hiyo ni kwamba maaskari wote wa jiji ni marufuku kwenda kuchukua mali za watu. Kama mtu amekosea, aambiwe amekosea, aondoke na mali yake, aende sehemu ambayo anapaswa kwenda kufanyia biashara, lakini sio kwenda kuchukua mali za watu. Unapokwenda kuchukua mali za watu unawanyanyasa, kwa sababu hujui yule mtu ile mali aliipata wapi. Wakati mwingine ameenda kuchukua mkopo, inawezekana hajui pale mahala alipowekewa. Mshauri, mwambie ndugu yangu, hapo unapopanga sio sawa sawa, hapa ni barabarani na kwa mujibu wa sheria barabarani haparuhusiwi. Ondoka, nenda sokoni, kapange biashara yako. Lakini sisi kama halmashauri si wajibu wetu kuchukua mali ya mtu na kupeleka store. Unaenda peleka store kufanya nini? Lakini nyingine, nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa na ziara huko vijijini, nimemsimamisha mwenyekiti mmoja kupisha uchunguzi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinyamwezi, kata ya Pugu. Kuna baadhi ya wenyeviti wanashiriki kuuza viwanja, wengine wanashiriki kuuza viwanja ambavyo hata mahakama imetoa maamuzi au maagizo, lakini wao wanajifanya miungu watu, hawajali. Hivyo kwa kipindi hiki hatuna nafasi ya kumlea kiongozi ambaye hawezi kufuata sheria, kanuni na taratibu pamoja na maadili yetu sisi wa Tanzania. Hatuko tayari Mtanzania au Mwanailala kunyanyasika katika nchi yake, lakini sisi kama viongozi wajibu wetu ni kutoa elimu na kuwasaidia watu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wa Machinga, Lusinde na Moto, Meneja soko DAS na viongozi wote na machinga na wafanyabiashara wote waliokuja hapa. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wote walioandaa shughuli hii. Mimi nikija maeneo haya wanakumbuka hapa pembeni hapa. Hapa nikitaja mwaka nitakuwa namsema huyo mkuu tuliopambana naye kuhusu machinga. Kwa sitataja mwaka. Nilichukuliwa hapa na nikaambiwa natakiwa niripoti kituo cha polisi Central kwa kumpiga na kumvua mgambo wa kike nguo hadharani. Hapa Lucinda anajua huyo hapa. Na mkuu wa wilaya wewe ndo msimamizi. Mimi sina mamlaka ya kutoa amri, wala sina mamlaka ya kumtia mtu ndani au kumtoa mtu ndani. Wafanya biashara wadogo wadogo, kwa wale wanatembeza bidhaa zao kwa siku, wanatembea takriban kilomita 60 kwa siku, kutoka eneo moja mpaka eneo la pili. Wanapokuja kunyang'anywa mali zao kwa kigezo cha kuweka au utaratibu na kwa uonevu, hili halikubaliki. Wewe tulikuwa pamoja wiki tatu kwenye ujenzi wa kituo cha hospitali cha Mchikichini, ukaona mgambo wanawanyang'anya watu viatu na kila mmoja anaambiwa alipe 300,000. Viatu vingi pea 4 300,000 anazitoa wapi? Kwa hiyo kuna watu wanajifanya kutumia sheria, lakini lengo ni kuumiza wanyonge katika taifa letu. Mama Samia hakupiga marufuku wafanya biashara wadogo wadogo. Mama Samia anataka utaratibu uwekwe, wapangwe, wafanye kazi kwa amani na kwa furaha yao. Hilo ndio agizo la Mheshimiwa Rais. Sasa tunapoona mgambo wanaingia mpaka kwa mamalishe kumwaga vyakula vya mamalishe, mtaji wake ufika hata shilingi 10,000 na kuondoka na chakula, aidha wanakila au wanakimwaga. Haya sio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa kama kuna mtu anataka kumrudisha nyuma rais wetu, sisi tutakuwa naye sahani moja. Tuko wengi machinga Dar es Salaam na wote tunatafuta riziki. Maeneo ambayo sio rasmi, jipangeni, tafuteni uongozi, jitambulisheni kwa mkuu wa wilaya awaruhusu na wapangie utaratibu wa kisheria uliowekwa, au sio bwana? Tutabanana hapa hapa, kila mtu apate mkate wake katika maeneo yetu kwa utaratibu, si kwa kwenda maeneo ambayo hayakuruhusiwa. Kuliweka na kutaka taifa letu liwe moja. Kuna wenzetu walikuwa ndani kwenye masuala ya kisiasa, akawatoa, akawaita, akawaambia tujenge nchi, tubishane kwa hoja, tusibishane kwa ugomvi. Aliyekuwa mbora kati yetu sisi ni Mwenyezi Mungu peke yake, asiyekuwa na makosa na asiyekuwa na mapungufu. Mama akawasikiliza, walichokitaka kimepatikana, na kuanzia tarehe 1 bunge litakaa na kuipitia rasimu ya sheria ya uchaguzi Ambayo ndiyo ilitakiwa na Watanzania kuiboresha na kuipitisha, na hatimaye kila chama na kila mwananchi ajivunie demokrasia kwenye taifa letu. Mama Samia oye! Niwaombe msipende kushabikia vitu ambavyo vinaweza vikaathiri maisha yenu au biashara zenu. Pale unapokuwa na hoja ya msingi ilete, utasikilizwa na utasaidiwa na hoja yako itafanyiwa kazi kama Mtanzania kwenye taifa lako. Tumepitisha sheria ya bima afya kwa wote, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwanza tuwaguse wale maskini wasiokuwa na uwezo wowote, wapewe bima ili waweze kupata huduma za afya wao na watoto wao. Mama Samia oye! Tunapompongeza rais wetu, tunampongeza kwa yale anayoyafanya na yale anayasema. Na kocha anayeleta vikombe habadilishwi. Tumeelewana? Mimi timu yangu Liverpool ya Uingereza, kocha wetu ameamua kung'atuka, lakini anang'atuka na vikombe. Mama Samia haondoki. Mama Samia tunaye, sababu anatuletea vikombe vya ushindi taifani mwetu, na sisi tuko tayari kumuunga mkono kwenye majukumu yake katika taifa letu. Hongereni sana machinga. Ni kundi ambalo linachangia ukuaji wa uchumi kwenye taifa letu. Leo Ilala yetu hii, mchango wake kwa taifa kwenye mfuko wa taifa ni 80% katika nchi nzima. Machinga mmo humo, biashara zenu zinachangia ukuaji wa uchumi kwenye taifa letu. Ili taifa letu liweze kugharamia na kuendesha serikali na huduma za jamii, uchumi wetu lazima uwe 9% kwa idadi ya wananchi milioni 61 ambao tunao sasa hivi. Kwa hiyo rais yuko Indonesia kutafuta wawekezaji, uchumi wetu ukue. Uchumi wetu hauwezi kukua bila uwekezaji na viwanda kufanywa ndani ya nchi yetu. Haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hata bidhaa zenu hizi za machinga hamna haja kwa siku za mbele kununua kutoka nje. Nyinyi wenyewe Lusinde na watu wenu mtakuwa mnauza bei jumla kwa wenzenu, mtawezeshwa na serikali hii. Mama Samia oye! Kwa mimi nashukuru sana. Najua machinga si rahisi kumtoa nje kuja kwenye mkutano. Machinga maisha yake ni magumu. Mimi najua huyu Lusinde na wenzake walikuwa nyumbani kwangu Kariakoo pale miaka 10 iliyopita, kila siku asubuhi.
Kabla sijatoa neno la shukrani, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na mambo mawili tu ya kusema. Moja, Mheshimiwa Rais, leo tumekuja kufanya sherehe ya kumpongeza kwa kuzaliwa kwake mkoa huu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam wamekopeshwa zaidi ya bilioni 7.2. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusherehekea na Mheshimiwa Rais hatua kwa hatua. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona juzi kuna tukio limefanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tarehe 24. Sisi tukwambie, na ndiyo maana na ndiyo sababu ya kufanya shughuli ya leo, sisi si sehemu ya ile shughuli iliyofanyika tarehe 24. Sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam tunaamini katika kazi, lakini pili tunaamini katika meza ya mazungumzo.
Viongozi wangu hapa mmezungumza maneno mazuri sana ya kupendeza, sina haja ya kurudia. Tumepata DC mchapakazi, lakini tuna DC ambaye ni machinga mwenzetu, tuna DC ambaye tumeishi naye kwa muda mrefu, ama kwa hakika amekuwa akitusaidia hatua kwa hatua. Kwa hiyo tuna kila sababu ya pia ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea DC rafiki yetu, lakini kutuletea DC mchapakazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kila sababu wana Ilala pia na Dar es Salaam kumshukuru Mheshimiwa Rais na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukupa wewe unaibu spika, kwa sababu wewe ni machinga halisi na unajua kabisa umetoka kusema hapa maneno, na ni kweli tumekuwa tukinywa kahawa na wewe, ni kweli unajua shida zetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa unapokuwa upo pale bungeni, ama kwa hakika huwaga unatutetea kwa dhati na maneno yako huwaga tunayabeba, na ndiyo maana nyinyi viongozi wetu wa Ilala pamoja na mkuu wetu wa mkoa, nyinyi mmekuwa wazuri sana kwetu. Na kwa sababu nimepewa muda mchache wa kuzungumza, mimi napenda kuwashukuru sana viongozi wangu. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja na tutaendelea kuwaheshimu na tutaendelea kutii serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la mwisho, tuna viongozi wetu hapa, tuna kiongozi wetu hakutambulishwa, kiongozi wetu wa ndugu yetu kaka yetu Maleche pamoja na mzee Mzeru. Hawa ni wazee wetu, ni wazee ambao wametufundisha mambo mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wazee wetu hasa mzee Zeru tulikuwa naye Kariakoo, ni mlezi wetu, amekuwa akituongoza, tuko naye pale vijana wake tunapokuwa tunakosea, lakini pia amekuwa mwalimu wetu mzuri na baba yetu mzuri sana. Lakini tuna kiongozi wetu hapa mzee Maleche, naye pia ni kaka yetu, tuko naye, lakini pia naye amekuwa akituongoza vizuri, na hata mpaka hizi hatua ambazo tunafikia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mawazo yao viongozi wetu hawa na baba zetu na walezi wetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa
Viwango vyao vya elimu. Kwa ajili ya mambo hayo yote aliyotutendea, tuna kila sababu ya kumshukuru na kumwombea maisha marefu na yenye heri. Ndugu mgeni rasmi, upendo wa Dr. Samia haukuishia tu kwa wamachinga, bali kwa Watanzania wote. Kuanzia nyanja za kisiasa tumeshuhudia mabadiliko makubwa yakiwemo maridhiano ya kisiasa, na sasa vyama vya siasa vinafanya shughuli zake vizuri pamoja na kuimarisha mahusiano ya kimataifa. Leo tunashuhudia wawekezaji na watalii kutoka nje wanakuja kwa wingi kutalii na kuwekeza katika nchi yetu. Na pia katika huduma za kijamii tumeshuhudia ujenzi wa madarasa mengi, na sasa watoto wetu wanasoma bure, jambo ambalo limekuwa msaada mkubwa kwetu sisi wamachinga na Watanzania wengine wengi wenye vipato vya chini. Pia tumeshuhudia ujenzi wa hospitali pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja nchi nzima. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Shukurani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya teuzi alizozifanya kwa wasaidizi wake, kuanzia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, wakuu wa wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam ukiongozwa na Mheshimiwa Edward Mpogoro, mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Saad Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Hashim Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Sextus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa pamoja wamekuwa walezi wetu wazuri na wanatupatia ushirikiano wa kutosha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwisho, tunakupongeza na kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu, kwani tunaamini una majukumu mengi na makubwa ya kitaifa, lakini umekubali kuacha majukumu yote hayo na kuja kuungana nasi katika siku ya leo ambayo ni muhimu sana kwetu kwa ajili ya kukata keki ya upendo kumpongeza rais wetu mpendwa. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuhitimisha risala yetu kwa kukuomba utufikishie salamu zetu za upendo kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ahadi yetu kwake ni kwamba tunampenda, tunamthamini, tunamwahidi kwamba tunamuunga mkono hii 2024 na 2025 Tuna jambo na mama. Mama Samia oye!